Tuko na Meddie Kumbogela. Bana, inakuwaje bro?
Safi sana, habari za siku.
Bana, fresh sana. Hebu tuambie harakati zinasemaje?
Harakati tunamshukuru Mungu tunaendelea nazo.
Okay, tunaona 2017 mwaka ndio unakimbia hivi na tunaona kuna zawadi ambayo umeandalia Watanzania. Hebu tuambie ni kwa nini umeamua kuachia zawadi kwa Watanzania mwisho wa mwaka 2017?
Kwanza ilikuwa ni sehemu mojawapo ya sehemu mojawapo ya mipango ambayo nilikuwa nimeipanga kwamba ifikapo 2017 2018 nitakuwa na kazi mpya hatari sana ambayo itakuwa ni zawadi kwa wakazi, kwa Watanzania kwa ujumla.
Okay, sawa. Ingawa kuna Watanzania ambao wanakufahamu, wanakutambua kwa jina la Meddie Kumbogela ambaye ushaifanya mziki wa Bongo Flava muda mrefu sana, kwa sababu nakumbuka ile Sympathy. Hebu tuambie, unaweza ukatupa intro ya nyimbo yako ambayo umetoa kwa saizi, alafu ndipo tuendelee na mawili matatu.
Ya, moja kati ya sehemu ambayo watu wengi wanapenda sana ni ile sehemu nasema kuchu kuchu na kula malosti kuku na kula wala sichagui chakula. Katika hali ambayo huna pesa huwezi kuchagua chakula.
Au sio?
Naam.
Bana, tuambie wewe kama msanii wa Bongo Flava, umejipanga vipi sasa vizuri zaidi kuja kufanya mziki kwa kasi sana kutokana na hali ambayo tuko nayo saizi? Mziki kidogo unakuwa unahitaji kiki nini hivi na pale.
Ni kweli mziki ni kama unahitaji mambo mengi sana ambayo yamekaa katika mfumo wa kidijitali na hatuwezi kukwepa sana jambo hilo, lakini kubwa zaidi ni kufanya mziki ambao ni mzuri, ambao unaweza kuambatana na vitu kama hivyo, lakini hata vitu kama hivyo visipokuwepo, wenyewe tu unaweza kuwatosha Watanzania na wadau wengine wa mziki popote duniani, kama utafanya kazi nzuri ambayo inafikika masikioni mwa watu katika radha ambayo inakidhi mahitaji.
Okay, tumeona mapokeo mazuri sana kupitia wimbo wako wa Sina Pesa. Na ikiwa wewe ni msanii ambaye unatokea nyanda za juu kusini mwa Tanzania na imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wanaotokea nyanda za juu kusini mwa Tanzania, umewezeje kufika nafasi kama ile pale kwa hatua ambazo umezipiga kwa wimbo hapa ndani ya siku tatu tu, lakini umekuwa na viewers wa kutosha na watu bado wanasikiliza nyimbo, wanaipokea kwa kasi sana. Umewezeje kufanya mpaka ukafika pale?
Kama nilivyoeleza mapema kwamba kipindi ambacho nilikaa kwa muda mrefu ilikuwa ni pamoja na kusoma mazingira ya mziki, lakini kusoma alama za nyakati na mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni lazima ufanye mziki ambao ni mzuri ili uweze kuwafikia watu, watu wenyewe pia wakapiana taarifa kwamba kuna kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya sababu ambazo tunasema kwamba ilisababisha ama imeendelea kusababisha kuwafikia Watanzania wengi zaidi, na sasa tunafikiri tuwafikie Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na hata duniani, maana ndio malengo kwenye mziki, hasa tukitumia teknolojia za kisasa. Sasa hivi unaona mitandao ya kijamii ambayo inafika duniani kote, vyombo vya habari, wadau sasa hivi wanasafiri kutoka eneo moja kwenda jingine. Kwa hiyo ni lazima tutumie karibia nyanja zote kuwafikishia mziki mzuri duniani kote.
Sawa sawa. Tumeona nyimbo yako ya idea inaitwa Sina Pesa. Ni kwa nini Sina Pesa au na kutokana na hii hali ya 2017 hii awamu ya rais wetu au? Okay, poa. Hebu tuambie idea hiyo ilikuweje na imekujeje kujeje hadi ukaamua kuandika nyimbo Sina Pesa? Alafu pia tukiangalia ni nyimbo ambayo haina maudhui ya Bongo Flava, ni kama zukuzuku fulani.
Mimi naweza niseme kwamba maudhui yake ni Bongo Flava kwa 100% kwa sababu Bongo Flava ukishaweka Kiswahili pale, ukaweka midundo ambayo ni asili ya Kitanzania, ukachanganya na midundo kutoka pengine Kongo, hiyo zuku na vitu vingine, inatengenezeka kuwa Bongo Flava na ndio ladha ambazo zinatumika hapa. Lakini tuende kwenye mantiki husika ya swali lako linalosema kwa nini niliamua kutengeneza ule wimbo ama maudhui ya ule wimbo ikoje ikoje. Ni kwamba hali halisi ya maisha mtaani iko ya aina nyingi sana, lakini mimi nilichagua hengo hiyo tu ndogo sana kwamba nitaizungumzia hii mambo ambayo yanatokea kwenye maisha, na ukisikiza vizuri ni moja kati ya maisha ambayo sehemu kubwa ya watu tunayaishi. Mimi mwenyewe nimeweza kuyaona na kuyaishi, hata kama sijafikia 100% ya matukio yote ambayo nimeimba mle ndani, lakini sehemu ya kula chukuchuku na roast kuku zote nimezipitia. Kwa hiyo niliona ni vyema pia niwakumbushe Watanzania kwamba hali hii pia ipo. Kwa hiyo tusijisahau sana, tusile sana bata kiwango ambacho tunasahau kwamba yapo maisha pia ambayo yanaweza kutokea kama wapo hapo ambao watu wanaishi kwenye maisha kama haya.
Okay, tumeona nyimbo yako imefika mbali sana, video kali, audio kali. Tuambie kuna sponsor yoyote hapo?
Mpaka sasa hivi hatujapata sponsor na tunaendesha shughuli hizi kwa kufuata tule, yani niseme kwamba naziendesha shughuli za mziki mimi binafsi, lakini niko na timu ambayo Tunaiunda, tunasaidiana kufanya kazi kuhakikisha kwamba unajua muziki kama biashara zingine. Huwezi ukafanya biashara mwenyewe tu, wewe mwenyewe uende store kuchukua mzigo, wewe mwenyewe tena ukae uuze dukani, haiwezekani. Lazima uwe na teamwork. Kwa tuko na teamwork ambayo tunafanya kazi.
Sawa sawa, tumeona wasanii wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania ikiwemo Mbeya, Iringa, Njombe, Makambako, inakuwa ni ngumu sana kwa wao kutoka. Na ni ipi sababu kwa mtazamo wako ambao unaona kwamba inapelekea ikawa ni shida wao kutoka?
Kwa kweli muziki bwana unahitaji, muziki niseme kama biashara zingine, kama uwekezaji mwingine. Kama mtu anataka kuwekeza kwenye uchimbaji wa madini, anatakiwa ajue anatakiwa na vifaa vya aina gani ili aweze kuchimba madini. Kama mtu anataka kuwekeza kwenye usafirishaji, anatakiwa ajue anatakiwa kuwa na matraki mangapi ili aweze kusafirisha bidhaa za wateja wake, anatakiwa awe na wahudumu wa aina gani. Yaani muziki pia unahitaji vitu vya namna ile ile. Muziki kama umeweka uwekezaji kwa sasa hivi ambapo ndio tunautumia sana kama ni sehemu pia ya biashara ambayo unaweza kuchukua kitu chako kwenda kuwekeza pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kinachoweza kukwamisha ni kwa sababu wengi ile dhana ya zamani ya kwamba unafanya muziki kama sehemu ya kipaji ili uweze kukuzalishia pesa, na sasa hivi inatakiwa ufanye muziki na kipaji chako, lakini pia uende kuwekeza. Sasa kinachosababisha nyanda za juu kusini, wawekezaji wa muziki ni adimu sana. Kwa hiyo kama ni adimu, unatakiwa utumie njia nyingine ya pili. Njia nyingine ya pili ni pamoja na kuhakikisha kwamba unajikita kwenye mifumo ya kibiashara. Kaa kwenye mifumo ya kibiashara, manake tayari unaweza kujua kabisa kumbe hata mziki naweza kufanya kama biashara zingine ambazo nazifanya kwa kanuni ile ile. Unajua mziki pia ama biashara ina kanuni zake ambazo jambo lolote unaloingiza kwenye msingi wa kibiashara, kanuni ile inatakiwa itumike.
Okay, asante sana Medko Mbogela. Hebu tuambie, je, kuna matarajio mengine ya kuanzisha ya kutoa wimbo baada ya hii hapa Sina Pesa katika mwaka 2017 huu au mwaka 2018?
2018 ni moja kati ya mwaka ambao mimi nauingiza kwenye mwaka ambao Mungu akikubaliana na mipango yangu, ni moja kati ya mwaka ambao tunaita ni mwaka wa mafanikio. Ni mwaka ambao tunategemea kwamba tutafanya mapinduzi makubwa sana kwenye mziki wa Tanzania, lakini nyanda za juu kusini tunatarajia mabadiliko makubwa sana, kwa sababu ninaamini sehemu kubwa ya wasanii watakuja nyuma yangu kutaka ushauri ama kutaka kuona tunawezaje kushirikiana na wao pia waweze kupata njia hizo ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo kama watakubali kukubaliana na ushauri wangu, nafikiri tutafanya mabadiliko makubwa sana. Kikubwa ni lazima tujipe muda. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha watu wengi wafeli, hawataki kujipa muda. Yaani anataka aanze jambo mara hii na mara hii aanze kuona matokeo yake. Lakini kuna mambo mengine anatakiwa uanze kujenga msingi, na ukitoka kwenye msingi ndipo uanze sasa kutengeneza hayo mifumo hiyo. Wakati misingi imeimarika. Sasa hii nafikiri watu wengi ambapo tutakaoenda nao sawa, nafikiri watakuja kuyaona mazuri. Wapo ambao tumeshaanza nao, walikuwa wanaanza kwa nini umesimama mziki, lakini sikutaka kuwapa moja kwa moja kwa nini nimesimama mziki. Lakini wapo ambao pia niwashauri kwamba hebu simama mziki, fanya jambo moja mbili tatu ili lije kuwa faida kwenye mziki siku zijazo.
Sawa sawa, na tunaamini, mimi naamini kabisa mashabiki wako ambao walikuwa wanaosupport muziki wako umeshawarudisha, na kuna mashabiki wengine ambao wanavuta. Hivyo ni jambo gani ambalo unataka kuzungumza na Watanzania hasa kuhusiana na kazi yako ya muziki?
Ninachopenda kuambia sasa hivi kwamba nimerudi kweli, ama kwa hakika nimerudi, na niwaambie tu Watanzania kwa ujumla wake kwamba sasa ni wakati wa kupata zao ambalo linatakiwa lipaliliwe, linatakiwa litunzwe, lakini sehemu kubwa ya utunzaji wa zao hilo ni lazima atunze mwenye shamba, lakini wadau ambao watakuwa wanakuja pale kuchuma matunda yatokanayo na mti huo, nao pia wanatakiwa watunze. Maanake mimi nitakuwa ni mti na ni mwenye shamba na miti hiyo ya mziki ndio itakuwa tunatumia watu wote kupata faida kutokana na hiyo hapo. Sasa ili tuweze kustawisha jambo hilo, tunaomba kabisa kwamba sapoti yao ni kitu muhimu sana. Wanatakiwa wasapoti mziki huu katika kiwango ambacho tunatarajia kuona matunda yake yanaleta tija.
Waambie Watanzania kwamba ni wapi wanaweza kaipata ngoma yako kiurahisi zaidi.
Sasa hivi unaweza kuipata ngoma yangu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini YouTube ukiandika Medko Sina Pesa inakuja pale. Ukienda Google hali kadhalika ukiandika hivyo hivyo utaziona, ambapo imenogotiate na mitandao mbalimbali ya blogs pamoja na mitandao mingine ya kijamii. WhatsApp utaiona, naamini utaona Twitter, utaona Instagram, utaona Facebook. Kwa kutumia hilo neno tu Medko, Medko utaiona vizuri kabisa kazi yangu. Lakini kubwa zaidi pia niwaombe kwamba wasisahau Wasisahau pale ku view, kucheki, lakini pia usahau kulike na kucomment. Umeona hiyo itasaidia sana kuongeza ubora wa kazi yetu.
Sawa sawa, wape radha watazamaji na wasikilizaji na mashabiki wako.
Masikini mi sina pesa, natafuta sipati, nikipata haitoshi, mahitaji sikidhi na acha ishia hapo mzee.
Asante sana. Poa poa.
Nashukuru sana.